Upatikanaji soko la maziwa ni miongoni mwa changamoto wanazokumbana nazo wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini hiyo sio tena kwa wanachama wa chama cha ushirika cha Kikai kilichoko Namwela, eneo bunge la Sirisia. Tulirauka alfajiri tukafululiza hadi kilipo chama hiki kujionea kwa macho yetu upokeaji wa maziwa na vilevile kuzungumza na wakulima wanachama wa Kikai Farmers Cooperative Society na vilevile usimamizi wa shirika hili. Tulifika dakika chache baada ya saa 1, njiani tukikutana na wakulima wenye mitungi mkononi baada ya kuyapeleka maziwa yao katika chama hiki. Mkulima Erastus Muresia anasema kujiunga kwake katika chama hiki kimemrahisishia ukulima.
Kabla tuwe na shirika hili tulikuwa tunapata maziwa lakini tunauza rejareja. Na rejareja hii unasimama kwa soko ukitafuta mteja. Wengi wakulima tumejipanga laini, maziwa itembee mzuri. Kwa hiyo mwisho unapata hata mwingine hauzi, anarudi na maziwa nyumbani sababu ya nini? Ya kukosa soko. Lakini hivi sasa hapa maziwa yetu hata ulete sangapi inachukuliwa.
Muresia ambaye amefuga ng'ombe wa maziwa tangu mwaka 1997 anasema kuwa anajivunia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na kuwa mwanachama wa chama cha ushirika cha Kikai.
Ile pesa ambayo tunaingia kwa mfuko inatusaidia kwa mambo ya karo na mahitaji mengine ya nyumbani. Hata unapoona maendeleo mengine ambayo tunafanya kwa soko hii, tununua plot hii inazalisha, inachangia kumpa mkulima nguvu. Najivunia kabisa mtambo huu.
Akina mama nao hawajaachwa nyuma. Mkulima Salome Wacholo anasema chama cha ushirika cha Kikai kimemsaidia sana kuwa na uhakika wa pato kila baada ya mwezi.
Vile nilikuwa sijaingia kuleta maziwa hapa, nilikuwa nahangaika tu na maziwa, lakini vile nilileta nimefaidika. Sasa hivi vile nasanya pesa, nasanya nakuwa pamoja, lakini hapa awali ilikuwa tunasambaratikana kwa sababu kama wanauza maziwa kama vikombe mbili tatu, wanachukua maandazi wanakulia ama kasukari kakilasi wanamalizia pesa. Lakini vile nimeingia hapa sasa naona tu ya kwamba vitu vinakuwa simple simple, kwa sababu wanaweza kupanga pesa, alafu hata unalipia mtoto school fees, hata unaweza kununua ng'ombe, hata unaweza kufanya ka project ambayo kanaweza kuonekana mbele ya watu.
Uhamasisho kwa ukulima ni umuhimu mwingine mkubwa wanaopokea wanachama hapa, kama anavyoelezea Bi Watulo.
Nimesaidika sana kwa sababu wananitoanga hapa, naenda kujifunza semina, naenda Bugura, naenda Kakamega, naenda Kisumu kujifunza wanaweza kutunza ng'ombe namna gani. Ng'ombe kama iko na maziwa kidogo wanaweza kufanya namna gani ndio patie maziwa nyingi. Sasa hapo nimefurahia kuna madunda tele tele sana kwa hii cooperative yetu.
Usemi wao Salome na Erastus unaungwa mkono na Justus Hayemba.
Wakati nilipojiunga katika kikundi hiki kupitia katika mafunzo niliyofunzwa, nikajua ya kwamba ni lazima nikaweze kuongezea wale ng'ombe wazuri ambao wanaweza kutoa mapato ambayo yanaweza kunisaidia katika maisha. Hata hivi sasa vile naongea, kijana yangu wa kwanza ako kidato cha pili na huwa napata tu pesa kupitia katika hii njia ya ufugaji wa maziwa. Nasomesha kupitia maziwa.
Wakulima hawa walitupa mshawasha wa kutaka kujua zaidi. Tulizungumza na Alice Okada, mkurugenzi katika kiwanda hiki. Kwanza tulitaka kujua chama hiki kilianzaje.
Sisi tulianza hiki kiwanda cha maziwa hapa, tulifikiria sana, tulikuwa tunafanya na kahawa, alafu baadaye tukaona kahawa tunalisha tu once per year pengine, na wakulima watafanyaje ndio walipe school fees? Ndio tukaamua tukasema wacha tuanzie kiwanda cha maziwa kwa ajili yao wakulima wa kahawa wote, karibu wote wako na ng'ombe.
Huyu hapa Patrick Maskini, meneja wa Kikai Farmers Dairy Cooperative Society.
Tulipoanza shirika hili, lengo ilikuwa kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima mbali na pesa ya kahawa, kwa maana pesa ya maziwa analeta kila siku na baada ya mwezi anapata mapato. Na tulipoanza, tulianza kama karibu na lita 4, lakini tumeendelea mpaka wakulima wamefikisha karibu lita 700 kwa siku, na tunatarajia kama tunaendelea vizuri baadaye hata tufike lita 3,000.
Maskini anapongeza shirika la GIZ kwa kuwa mshirika mkubwa katika kutoa uhamasisho kwa wakulima.
Nataka nishukuru kabisa shirika la GIZ kwa maana tukishirikiana na hao waliweza kutufadhili Na tukasomesha wakulima haswa katika Sirisia sub-county na part of Mount Elgon sub-county, na kwa hayo imejaribu kubadilisha wakulima wetu na tunafurahia.
Manufaa yapi yapo katika kuwa mwanachama wa chama cha ushirika cha Kikai?
Kwanza wana hakika wanapoleta maziwa yao masaa hawapotezi, kama vile hapo mwanzo walikuwa wanaenda kwa sokoni wakitafuta soko yao reja reja, wanapoteza masaa. Manufaa ya pili, wanahakikishiwa malipo, mwezi ikiisha wanapata malipo yao. Manufaa ya tatu, kuna mipangilio ya masomo wanapata masomo wakisoma. Manufaa ya nne, kuna duka ambalo hatujaweka vitu mingi sana, lakini kuna uwezo mkulima akija kama bado hajapata pesa ya maziwa, anaweza kuchukua dawa akaenda akaspray ama akanyunyizia ng'ombe wake, na pengine kama ya minyoo anaweza kupata, na kiasi kidogo ya chakula kama dairy meal anapata kwa mkopo.
Ngoja kidogo Patrick, hivi hapa mna changamoto zozote?
Changamoto zenye tunapitia, barabara zetu ni mbaya. Wakulima kuwasilisha maziwa kwa wakati inakuwa ni shida, na mvua ikinyesha mingi tena wanakuwa na shida ya kufikisha maziwa yao. Changamoto ingine, gharama ya hata madawa na vifaa vyenye mkulima anatakana atumie kwa tunza huyo ng'ombe ndiye ampee maziwa pia ni kali. Mwishowe ukiangalia vizuri, kuna gharama nyingi ya kuweka kwa kusalisha maziwa.
Bila shaka vyama vya ushirika ni mkondo mzuri kwa mfugaji yeyote wa ng'ombe wa maziwa. Ndiyo njia ya kukumbatiwa na ni wito kwa kila mkulima kutafakari kujiunga au kwa pamoja kubuni chama cha ushirika. Robert Ilukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ.